Sasa ukisoma kwa jicho la kinabii unaweza ukaelewa alichokuwa anakiongea Eliya.
When you look through a prophet's eye, you can understand what Elijah was saying.
Alipokuwa anamwambia naomba uniletee na mkate, kwa Eliya alikuwa hamaanishi mkate wa ngano.
When he said, bring me a morsel of bread, he didn't mean physical bread.
Alikuwa anakuambia nataka uniletee neno ulilopewa la wewe kunipokea mimi.
He said, bring me the word for you to receive me.
Kwa sababu Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa Eliya anaongea, lakini anaongea kwa ukubwa sana.
Man won't live by bread alone. Speaking in a he said, listen,
Anaongea mwanamke, sikiliza, nimekuomba maji, nimeona una moyo wa kwenda kuchukua maji, lakini nimepewa habari na Mungu na neno langu.
I saw you have a heart to go, but you have my word.
Kwa naomba uniambie hilo neno, niambie hicho kitu ambacho umeambiwa, maana mimi Eliya sina pa kukaa.
So give me that word. Tell me what you've been told. Elijah, I have nowhere to stay.
Akamwambia ninaomba mkate.
He said, may I have some bread?
Sasa ona mwanamke anapotafsiri.
So see how the woman translates it.
Ndio maana kabla hujajiita nabii jiulize namna ya kutafsiri.
That's why before you call yourself a prophet,
Mwanamke anamjibu anamwambia, hata huo mkate sina,
he says, I don't have that bread.
nina konzi moja tu ya unga na mafuta machache.
I have a handful of flour and a little oil.
Eliya akajua huyu hanielewi.
Elijah says he doesn't understand me.
Kuna kitu ambacho nakitaka.
There's something that I want.
Mimi sizungumzii sana huo mkate, ila nazungumzia una maagizo yangu.
I'm not speaking of the physical bread. But what instructions do you have?
Mimi unavyoniona hivi, pamoja nina upako, lakini sina nyumba, wala sina vyombo, wala sina vyakula, lakini kuna neno unalo, lakini hilo neno ndo ninalolihitaji mimi.
Even though I have anointing, but I don't have a place. I don't have vessels. I don't have food. But there's a word that you have. That is the word that I need.
That is what I want.
Ndio nachokitaka.
Mwanamke ana explain, anamwambia, sina mkate,
The woman says, I don't have bread.
nina konzi moja, hiyo konzi tu moja ndogo, na nina mafuta machache, na ninavyokuambia ndio ninachukua hizi kuni mbili niende nipike, nikishapika nile, alafu nife.
I have a handful. And it's a small pot and a little oil. And as I speak, I'm taking the two sticks to go and cook and then eat, and then I die.
Eliya anamwangalia namna hii sasa.
And Elijah looks at her.
Anazungumza habari ya mauti huyu, hajui neno alilonalo.
He's speaking of death. She doesn't know the word she has.
Ndio maana watumishi wa Mungu wanaweza kukuangalia wakati wewe unalia unasema unakufa, akikuangalia anaona ile potential iliyoko ndani yako.
That's why man of God can look as you're crying and saying you're dying, he sees the potential inside of you.
Kuna namna wakati kila mtu anakuona wewe ni fukara, lakini akikuangalia haoni wewe fukara.
There's a way what people see, he doesn't see poverty.
Na wakati mwingine inabidi turudi tukutafsirie kwa lugha ile unayoielewa.
You have to speak in a way you understand.
Eliya akajua, huyu ninayezungumza naye ni mtoto sana.
Elijah understood that she's a child He said, no,
Akamwambia haina shida mama, ninajua una konzi moja, sasa nenda nyumbani.
I know you have a so go home.
Ukishaenda nyumbani hakikisha unanitengenezea mkate.
When you go home, make sure you make bread for me.
Na najua kuna mlo mmoja tu ili mfe, lakini ukitengeneza huo mkate, hakikisha huo mkate ukisha upika unauleta kwangu mimi, ninaula kwanza mimi.
I know there's one meal left, but when you make that bread, make sure when you've baked it, you bring it to me. Let me eat it first.
Nisikilize, maana yake ni nini?
Listen to me. What does this mean?
Kwenye kile kidogo alichokuwa nacho, Mungu alitaka akiconnect na ufalme.
In the small that she had, God wanted to connect it to the kingdom.
Maana yake akila tu Eliya amekula mtumishi wa Mungu, na vilivyoko ndani ya yule mwanamke vyakula vinakuwa connected na ufalme wa Mungu.
That means when Elijah would eat it, a man of God has eaten, and what's inside of the woman is connected to the kingdom of God.
Ndio maana akamwambia, sikiliza, bora viishe kwa kula mimi kwanza, kwa sababu unavyovileta ni kila mimi, maana nimevihusianisha na ufalme wa Mungu.
That's why he said, listen. He said, rather end by me eating, because when I am done, that means I've connected that to the kingdom of God.
Kwa una haki ya kudai kwenye ufalme.
So now you have the right.
Unavyoniona mimi Eliya sio kijana ambaye nimekaa nje ya geti.
The way you see me, I'm not outside.
Mimi ni nabii wa Bwana.
I am a prophet of God.
Kuna mbingu zinaniangalia.
The heavens are looking at me.
Kama utaleta hicho chakula nikala mimi, mbingu zitaangalia ni nani aliyenilisha mimi hicho chakula, na mbingu zitaanza kuachilia baraka kwenye hiyo nyumba.
If you bring the food for me to eat, the heavens will ask who has fed me, and they will release the blessings in your house.
Kwa hiyo anamwambia pamoja na kwamba ni kidogo, lakini usije ukafanya kosa, usije ukala wewe, asije akala mtoto wako.
So even though that's small, don't do the mistake. Don't eat it. No, your child should eat it.
Nisikilize, hayo ndo madhara ya kuwa na vitu ambavyo hujaviconnect kwenye ufalme.
Listen to me. Those are the dangers of having things you haven't connected to the kingdom.
Vikiisha vile vitu, mbingu hazijihusishi na wewe.
When they're finished, the heavens don't
Lakini chochote ambacho kiko connected na ufalme wa Mungu, Mungu huwaga anafuatilia lile jambo.
But anything that's connected to the kingdom, God will follow through.
Ndio maana hata kazi yako, kama kazi yako ina nafasi kwenye ufalme wa Mungu, Mungu hawezi kuruhusu kaacha hiyo kazi.
Even your job. If it has a position in the kingdom, God will not allow you to leave the job.
Ataifuatilia tu, maana anajua ili ufalme wake uzidi kwenda, ni lazima kazi yako iwepo.
He will follow it. Because he knows for his kingdom to move, your job must be there.
Akazungumza, akamwambia wewe nenda nyumbani, alafu kapike chakula, na hicho chakula ni kwa ajili yangu tu, alafu utarudi utapika cha mtoto wako, alafu utapiga na cha kwako.
And he spoke. He said, go home and cook the food. And it's for me alone. And you will come back. You will cook food for your child. And you will cook for yourself. To me.
Mwanamke alisema kule ndani nina unga na mafuta tu,
The woman said, inside, I have flour and oil.
Ona kitu ambacho Eliya alisema.
See what Elijah said.
Akamwambia nataka mkate.
He said, I want bread.
Ili mkate uje unahitaji unga na mafuta.
You need flour and oil.
Kwa nini kumwambia niletee nyama choma?
Why didn't he say, I want meat?
Maana yake alikuwa anajua tunahitaji muujiza wa chakula.
That means he knew we need a miracle of food.
Na ili huo muujiza utokee wa chakula, ninahitaji kilichoko huko ndicho nikitumie.
And for that miracle to happen, I need what she has.
Kwa ninahitaji aniletee mkate.
So I need her to bring me bread.
Ili huo mkate niupate, lazima utatumika na mafuta.
For that bread, they will use oil.
Kwa mafuta yataisha na unga utaisha.
And the oil will finish and the bread will finish.
Umewahi kujiuliza kwenye moyo wa mwanamke kulikuwa kinatokea nini?
Have you ever asked yourself, what was happening in the woman's heart?
Kwa sababu hajagundua anayezungumza naye ni nani.
Because she didn't know who she was speaking to.
She was obedient.
Alikuwa mtiifu.
Na ndio maana nitakwambia nyuma ya yule mwanamke kulikuwa kuna upako unaomuongoza.
And that's why I will tell you, behind that woman, there was an anointing that led her.
Ndio maana alikuwa anafanya vitu ambavyo akili ya kawaida haiwezekani.
That's why she did things that normally you couldn't.
Ndio maana kuna watu unashangaa kuna vitu unavifanya.
That's why there's people, you see there are things you're doing.
Ilikuwa una kila sababu ya kutokuja kanisani tena kwa disappointment ambazo umezipata, lakini bado unashangaa asubuhi ikifika, hata useme ulale, ikifika saa 3 kasorobo unashangaa tu umeamka unasema ngoja niende kanisani.
You had every reason to not go to church. For the disappointment, every reason to not show up. But every morning, no matter how you want to sleep, when you said, let me go to church.
Maana kuna nguvu ambayo inakucontrol, kuna nguvu ambayo inakuongoza.
Because there's a power that's controlling you. There's a power that's leading you.
Maana hiyo nguvu inayokuongoza inajua kwamba sio hapo unapotakiwa kuishia, kuna sehemu nje ya mji unatakiwa kuwepo.
That power that's leading you knows that's not where you There's a place outside the city you must go.
Ndio maana unafika sehemu unaona hata kama utumishi bora bora utumishi niache.
That's why you say, I'd rather stop serving God.
Unafika sehemu unaona hii biashara bora niache.
That I'd rather stop this business.
Lakini bado ndani yako unashangaa umeshaiacha, umeshasema uigusi tena, lakini ghafla unashangaa unatafuta mtaji, unarudi tena kwenye ile biashara.
Inside of you, touch. But suddenly you look and you go back to the business.
Maanake kuna nguvu inayokucontrol na haujui, lakini nyuma ya hicho unachokifanya kuna namna Roho Mtakatifu anakuoperate.
That means there's a power controlling you. And you don't know. But behind what you're doing, there's a way Holy Spirit is operating.
Na angalia, Eliya hajajiintroduce kwamba yeye ni nani.
Identity of Elijah. And Elijah didn't introduce himself that who he is.
Afu Eliya katulia kimya.
And he stayed silent.
Anambia nenda, mkate leta hapa, usionje, usile, wala usimpe mtoto wako, niletee mimi.
He said, go, bring me bread. Don't taste it or eat it. Don't give it to your Bring it to me.
Ngoja nikwambie, Eliya, he was a prophet.
Let me tell you, Elijah alikuwa ni nabii.
Eliya alikuwa ni sauti ya Mungu kwa majira yale.
Elijah was the voice of God in that time.
Kwa Eliya alikuwa ni neno la Mungu.
Elijah was the word of God.
Gharama anazoziingia mwanamke ni gharama za kutunza neno la Mungu.
The cost that the woman incurs are those that will keep the word of God.
Mungu akiliachilia neno kwenye maisha ya mtu, hilo neno huwaga lina gharama.
When God releases a word, that word,
Ukiona Eliya anataka kuja ndani kwenye maisha yako, ukiona Eliya anataka kuja kukaa kwenye nyumba yako, usifikiri kukaa na Eliya ni rahisi.
if you want to see Elijah in your life, if you want Elijah in your house, don't think it is easy.
Kuna gharama.
There is a cost to pay.
Ni neno, ni sauti ya Mungu.
It is a word. It's a voice of God.
Ndio maana watu waliopewa agano na Mungu, kuna gharama za kutunza lile agano.
That's why people have covenant. There's a cost to keep it.
Ngoja nikwambie, kuna wakati waga tunafikiria kuacha kuhubiri, usifikirie hatufikiriagi.
There's a time we think of stopping.
Kuna wakati unatamani ufunge kanisa.
We want to close the church.
Kuna wakati unatamani kuacha unachokifanya, kwa sababu kuna neno lina gharama.
There's a time we want to stop because the word is costly.
Eliya anataka kwenda kwenye nyumba yule mwanamke, lakini ndani ya nyumba yule mwanamke, mwanamke akiangalia anaona inaenda kumgharimu maisha.
Elijah wants to go to the woman's house. But inside that woman's house, when she looks, she sees it will cost her life.
Ndio maana ukiona una neno lisilokuhangaisha, that's not a word from God.
That's why when you see, you have a word that doesn't uproot. It's not from God.
Neno la Mungu likija kwenye maisha yako linakufanya kuwa uncomfortable.
When the word of God comes, it makes you uncomfortable.
Ukikaa na wenzako wasio na neno, utaona maisha yao yanavyoenda vizuri, lakini utashangaa kwako hakuna kinachoenda kama wao.
When you stay with your peers, don't have a word. You'll see how their life is easy. But you don't see your life going the same way.
Usifikiri yule mwanamke hakuwa na majirani,
Don't think she didn't have a neighbor.
na wale majirani usikute walikuwa na vyakula vingi, lakini akijiangalia anaona hata kile kidogo alichonacho bado hicho chakula kinatakiwa.
And maybe they had food. But even the small that she had, it's still needed.
Akiwaangalia wenzake wataishi maisha mengi, lakini kwa sababu nimekutana na Eliya ninatakiwa kufa mapema.
When she looked at her peers, they would live a long life. But because I've encountered Elijah, I must die early. That is why when it reaches a point
Ukiona inafika sehemu unaumia kwa kitu ambacho Mungu amekiweka ndani, hiyo sio dhambi, huo ni uhalisia.
that you're pained by what God has placed, it's not a sin. That is reality.
Kuna gharama za kutunza neno la Mungu, kuna gharama ya kutunza maono ya Mungu,
There's a cost that comes with keeping the word. There's a cost that comes with keeping his vision.
kuna gharama zake.
There is a cost.
Ukiona watumishi wa Mungu wamefika mbali, kabla hujafurahia kule walikofika, siku moja kaa nao kikao wakuelezee kabla hawajafika kule walipita wapi.
When you see ministers have reached far, before you celebrate, have a meeting with them.
Kuna gharama.
Let them tell you where they pass. There's a price to pay.
Kabla Mungu hajakupa kuwa tajiri wa nchi, tajiri wa mkoa, kuna gharama utazipitia.
Before God makes you wealthy, there's a price that you'll have to pay.
Kabla Mungu hajakupa hiyo nafasi unaofikiria amekwambia, kuna gharama utapitia, kuna kukataliwa, kuna kutengenezewa maneno, kuna uliowasaidia wakakuona haufai, na bado Mungu anakuletea watu wengine wasaidie.
Before God gives you the position, there's a price. There is rejection. There are words from people. There are those you helped will see you unworthy, and you still have to help others.
Kuna namna ya maumivu makali.
They are pain.
Ndio maana utawasomesha watu, wataenda shule, watafanikiwa, lakini hakumbuki hata mtoto wako mmoja.
That's why you help people. They will go to school, they will succeed.
Alafu kuna mtu mwingine anakuja anataka asomeshwe.
Won't even remember you.
Usiache kumsomesha kwa sababu kuna mtu akufanya zuri kwa ajili yako.
And someone else will come. Don't stop doing good.
Kuna gharama.
There is a price.
Kuna gharama kubwa sana.
There is a great price.
Huyo mwanamke, nilisoma ile eneo nikiwa natokwa machozi.
That woman, reading this, I read this as I was crying.
Anapika chakula cha mtu mwingine, alafu yeye na mtoto wake wanaenda kufa.
She is cooking food for someone else. But she and her child are going to die.
Wanaenda kufa na njaa.
They're going to die of hunger.
Lakini ana chakula, lakini hicho chakula anapika kwa ajili ya mtu mwingine.
But she has food. But she is cooking for someone else.
It's not easy.
Sio rahisi. I'm lying.
Wewe jiulize, unapowasaidia wenzako wanaenda, alafu umekaa pale ulipo.
Ask me. When you help others and they're going,
You are a very good counselor. Unawaelezea watu njia ya biashara watakaopita, wanapita wanafanikiwa, lakini wewe unabaki unaanguka hapo hapo.
you explain how they can go and they succeed.
It's not easy.
But you fall in the same place.
Umewahi kujiuliza, mtoto wake alipokuwa anaona mama anapika, unafikiri mtoto akutamani kula?
Have you ever asked, as the child saw, didn't he want to eat that food?
Kulikuwa kuna njaa. Lakini angalia oda ya Eliya inavyosema.
But see what Elijah's order.
Anamwambia usile.
He says, don't eat.
Usile.
Don't eat.
Anamwambia usile, usithubutu kala, wala mtoto wako asile.
He says, don't, don't, don't try to eat.
Alafu mtoto anamwambia mama, ninaomba chakula.
And the son says, can I have some food?
Siwezi kukupa hichi chakula kwa sababu kuna mtu yuko nje ya mji. Unafikiri inaeleweka?
I can't give you food because it's someone else's.
Yamkini kuna mawazo yalimjia Bwana, kama iwao ni wewe, mimi sipeleki tena, ninataka kula.
Maybe she said, no, I won't bring it. I need to eat.
Alivyopeleka kile chakula,
When she brought that food,
Eliya akala.
Elijah ate.
Akamwambia sasa ukisha kula utarudi upike cha kwako na cha mtoto wako.
He said, now when you eat, you go cook your own and for your son.
Aliporudi nyumbani, akaangalia lile pipa la ule unga, akashangaa kile kidogo alichokitoa kimerudi kimekuwa pale pale.
And when she came back home and she looked at the jar of flour, she found the small that she left is at the same place.
Alipoangalia yale mafuta, akaangalia yale mafuta madogo aliyoyatoa yamerudi pale pale.
When she looked at the oil, and she looked at that oil, the small oil she had is at the same place.
Akashangaa, akapika cha kwake na cha mtoto.
And she was shocked. She cooked for herself and for her son.
Alipotoa unga, alipotoa mafuta, akatengeneza mkate mwingine, akashangaa unga umejaa pale pale, akashangaa mafuta yamekaa pale pale.
And when she took the flour and the oil, and she made more bread, she was shocked it's back full, and the oil is at the same level.
Yule mwanamke akashtuka, akasema nimegundua siri, kuna mtu anahusika kwenye haya mafanikio yangu, na ngoja nifanye jambo.
That woman was shocked. She said, I've realized the secret. Someone is involved in my blessing. Let me do something.
Huyu mtu kafanya haya mambo akiwa nje ya lango.
This person did something outside of the gate.
What if huyu mtu akaja kwenye nyumba yangu?
What if she came inside my home?
Ndio maana nazungumzaga na watumishi wa Mungu, ninawaambiaga siku zote, najua wananisikiza wengi online, usihangaike kutafuta nafasi kwenye maisha ya mtu.
That's why I speak with ministers. I say, I know many are listening. Don't try to find a position in someone's life.
Wache watu waone thamani yako kwenye maisha yao.
Let people see your value in their life.
Mtu anayeona uthamani wako, huyu mtu hawezi kukuacha.
Someone who sees your level, your value, can never leave you.
Mtu anayeona thamani yako, huyu mtu atakuheshimu.
That person will respect you.
Umewahi kufikiria kama Eliya angeomba kwenda kukaa kwa yule mwanamke?
What if Elijah asked to live to that woman?
Yule mwanamke amefika pale, kachukua ule unga mdogo, kachukua yale mafuta madogo, akaona vimeongezeka.
That woman took the oil and she saw
Na nisikilize, ninajua watu wengi wanahubiri kwamba baada ya hapo alipopika tu kile chakula, mapipa yakajaa unga na mafuta yakajaa.
that after she and they were filled, and the oil, it's not true.
That's not true. Ukiangalia Biblia inasema vikaongezeka na mafuta yakaongezeka, haisemi kujaa.
When you look, the Bible says they increased and the oil is increased. It doesn't say overflow.
Maana nini? Mungu alikuwa ana operate kila siku inapopita, Mungu anahakikisha ameongeza.
God was operating every day that would pass.
Ndio maana sala ya Bwana inasema give us our daily bread.
God makes sure he's increased. That's why the prayer of the Lord, utupe sisi mkate wetu wa kila siku.
Give us our daily bread.
Utupe mkate wetu wa kila siku.
Na nisikilize, Mungu alikuwa makini sana.
Listen to me. God was very careful.
Kama Mungu angejaza ndani ya yule mwanamke, angejaza maunga, angejaza na mafuta, kuna uwezekano yule mwanamke angemwacha yule Eliya, kwa sababu tayari ana chakula cha kutosha.
If he would have filled it and the oil, the woman could have left Elijah because she has enough food.
Lakini ilifika sehemu yule mwanamke alijua ili kesho niishi na muhitaji Eliya humu ndani.
But it reached a point, he knows, in order to live tomorrow, I need Elijah.
Ninajua kuna situation ambayo unaipitia.
I know there's a situation you're going through.
Ninajua kuna neema, kuna mahali ambapo unapapitia, na inawezekana ni pagumu sana.
I know there's a place you're going, and maybe it's very hard.
Inawezekana ukaamua kuacha, ukasema kama imebaki siku moja, kwa nini isiende kuokota kuni?
You could start to stop. If there's one day, I'm telling you one word.
Ninakwambia neno moja tu, endelea kuokota kuni.
Continue to pick the wood.
Endelea kuokota hizo kuni.
Continue to gather the sticks.
Ingawa zinaonekanika ni kuni mbili, lakini zimebeba uhai.
Even though they look Like two sticks, they are carrying life.
Zimebeba breakthrough ya chakula nyumbani kwako.
They are carrying your breakthrough.
Endelea kufanya unachokifanya.
Continue to do what you're doing.
Kama bado unaomba, endelea kuomba.
If you're praying, continue to pray.
Aidha Mungu amejibu hajajibu, endelea kuomba.
Even if God has answered or not, keep praying.
Kama unafunga, endelea kufunga.
If you're fasting, continue fasting.
Kama umeamua kumtumikia Mungu kwa kumtolea, hata kama kuna vitu haviji, endelea kutoa.
If you're giving, continue to give.
Kwa sababu kuna siku Eliya atakuja ndani yako.
Because there's a day Elijah will come live in you.
Alafu Biblia inasema kwa miaka 3.5
The Bible says, for 3.5 years,
yale mafuta hayakukauka
that oil never dried up,
wala chakula kikukauka.
nor the food never ran out.
Maanake kila siku kulikuwa kuna chakula cha kutosha wakati huo.
That means every day there was food enough for that day.
Maanake umewahi kujiuliza, huyu mwanamke lazima kuna wageni wanakuja.
That means she had guests.
Siku akija wageni 7, kwenye pipa kunakuwa kuna chakula kwa ajili ya wageni 7.
If she had 7 guests, that means she had food for 7 guests.
Kunakuwa kuna mafuta kwa ajili ya wageni 7.
And there's oil for 7 guests.
Kila siku ya Mungu inavyozidi kwenda, Mungu anazidi kuprovide.
Every day that passes, God continues to provide.
Ndio maana watu wengine huwaga hawaelewi.
That's why people don't understand.
Unafikiri kesho yako haitakuwepo, lakini mbona leo umefika?
You think you don't have tomorrow, but why are you here today?
Kuna wengine ulifikiria unakufa. Kuna wakati mwingine ulifikiria hauchomoki kwenye hilo tatizo.
You thought you were going to die. You thought you'll never live.
Mbona umeweza kusogea? Nisikilize, Mungu anaoperate kwa daily bread.
But why have you moved? God operates in daily bread.
Mungu anahakikisha siku yako umepokea unachokitaka.
He makes sure your day, you've received what you want.
Tatizo tulilonalo, tunataka mapipa yajae.
The problem, we want filled cups.
Tunataka unga ujae.
We want the oil to be filled.
Tunataka mafuta yajae.
We want it to be filled.
No, no, no. Mungu hafanyi kazi namna hiyo.
God doesn't work that way.
Mungu anadili na wewe leo.
He deals with you today, and tomorrow, He opens the doors.
Ikifika kesho, Mungu anafungua milango ya kesho yako. Kitu kimoja anachotaka, anataka imani yako iendelee kumwatamia yeye.
What He wants, He wants your faith to continue to be with Him.
Kama umeamua kuweka imani yako kwa Mungu, keep trusting him.
If you decided to put your faith in God, endelea kumwamini.
It's okay. Kuumia, kukata tamaa, kuchoka ni jambo la kawaida sana.
To get hurt, to give up, it's very normal.
Kwa watu tunaofanya kazi ya Mungu tunafahamu hilo.
We know this, ministers of God.
Unajua watu wengine wakituona sisi watumishi wanafikiri kila kitu tunajibiwa instantly.
When they see us servants, they think we get instant results.
Wakati mwingine ni rahisi sana Mungu akajibu kwa ajili yenu, lakini sio kwa ajili yetu.
Sometimes God can answer your prayers and not ours.
Kuna wakati tunaombea watu wanavuka na sisi hatuvuki.
Sometimes we pray and people cross over, but we don't.
Unafika unajiuliza, Mungu mbona mimi, mbona huo upako uko juu yangu na unamsaidia huyu, lakini mbona mimi haunisaidii?
And I ask, why haven't you helped me?
Lakini hatujawahi kusema tuombei watu.
But we never said we won't pray for people.
We keep on doing that.
Tunaendelea kufanya.
We keep on doing that.
Tunaendelea kufanya.
Usiache kuomba kwa ajili ya ndoa
Don't stop praying for marriage because you prayed and it hasn't happened.
kwa sababu umeomba na hakijatokea. Inawezekana ni kuni ya kwanza.
Maybe it's the first stick.
Inawezekana ni kuni ya kwanza.
Maybe it's the first stick.
Utaokota kuni ya pili.
You will pick the second and you will hear someone's voice that is asking for water.
Alafu utasikia sauti ya mtu inakuomba maji. Once you hear that voice, destiny yako inaenda kubadilika.
Utakaposikia hiyo sauti, your destiny is going to change.
Nisikilize.
Listen to me.
Kama bado uko duniani,
If you're still on this earth,
kuna agizo la Bwana kwenye maisha yako.
there's a commandment of God on your life.
Na inawezekana hulijui.
And maybe you don't know it.
Kuto kulijua kwako haimaanishi halipo.
You're not knowing doesn't mean it's not there.
Mungu akamwambia Eliya, nimemwagiza mwanamke wa Sarepta
God told Elijah, I have commanded the woman of Zarephath to take care of you.
akutunze. Na mwanamke alikuwa hajui, lakini kulikuwa kuna neno kwa ajili yake.
And the woman didn't know. But there was a word for her.
As long as bado unaishi, kuna neno ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako.
As long as you're still alive, there's a word God has placed in your life. Your key.
Hakikisha siku zote hauachi unalolifanya kwa sababu ya maumivu.
Make sure you never stop what you're doing because of pain.
Hakikisha siku zote imani yako juu ya Mungu haiumbishwi na matokeo unayoyaona kwenye maisha yako.
Make sure that your faith towards God is never shaken by results that you see in your life.
There's a time when God is quiet.
Kuna wakati Mungu anakuwa kimya.
Kuna kipindi Mungu anakuwa kimya kabisa.
There's a time that God is totally quiet.
Na bahati mbaya, kipindi ambacho Mungu anakuwa kimya ndipo kipindi ambacho kwa wenzako utakuwa unaona matokeo.
And unfortunately, the time when God is quiet is the time where for your peers, you will see results.
The same people mliokuwa nao shuleni, unaona namna wanavyofanikiwa.
The same people you were with in school, you see how they succeed.
The same people uliokuwa nao mtaani, unaona wanavyofanikiwa.
The same people you were with in your street, you see how they succeed.
The same people uliokuwa unaomba nao group moja, unawaona wanavyoenda.
The same people you prayed with, you see how they succeed.
Uliofanya nao kazi, unaona wanakoenda.
Those who you worked with, you see how they're moving.
Lakini jambo moja unalotakiwa kulifahamu, tofauti ya yule mwanamke na majirani zake, toka siku ile yule mwanamke hakuwahi kununua unga wala mafuta.
However, one thing that you should know, the difference with that woman and all her neighbors, since that day, she never bought flour or oil,
Majirani waliendelea kununua unga na mafuta.
but the neighbors continued to buy it.
Ukivumilia na wakati ukifika, Mungu anapokifunua hicho kitu ndani yako, hicho kitu kinakuwa permanent.
When you are patient and the right time comes, when God reveals that thing in you, that thing becomes permanent.
Wengine wanaweza kuwa na mafanikio ya muda, lakini Mungu anachokiweka huwa anahakikisha anakisimamia.
Others could have temporary success, but what God places, He makes sure He stands by it.
Endelea kusanya kuni.
Continue gathering sticks.
Endelea kukusanya kuni. No matter how difficult it is, hata kama haileti maana, keep on doing what you are doing.
Continue gathering sticks. Haijalishi na ugumu gani, even if it doesn't make sense, endelea kufanya unachokifanya.
Kwa sababu kuna wakati na majira Mungu ataenda kujifunua kwako.
Because there is a time and a season God will reveal himself.
Funika macho yako.